Hello watazamaji wa channel yetu ya YouTube Vevo. Leo nawaletea kazi nzuri kabisa. Ninataka nikufundishe jinsi ya kubeti, kwa maana kwa sasa hivi kazi ya kubeti imekuwa ni kazi ambayo huwezi ukaitofautisha na kazi nyingine. Hivyo basi inabidi tuwe makini pale tunapokuwa tuna select team za ushindi na vitu kama hivyo. Kwanza kabisa hapa ningependa nikuelekeze au nikupe vile vipaumbele kwamba unapokuwa na beti usiangalie zile odi nyingi, yaani usitengeneze odi nyingi, kwa maana unakuwa unajiwekea riski ya kupoteza huo mkeka wako. Vile vile inabidi ukiwa unaandaa mkeka wako hakikisha una stake ya kutosha ili kuandaa huo mkeka. Kwa maana ukiwa na hivi vihela vidogo vidogo au stake ndogo, tunaweza kusema kwamba hapo unakuwa utakuwa unajiweka kwenye lindi ambayo bado utakuwa uko chini kabisa. Hivyo basi inabidi uwe na mtaji wa kutosha, then andaa odi zako mbili ili kuweza angalau ukiweka kama 50,000 uestimate kwamba utapata 100,000. Ukiweka 100,000 uestimate kwamba utapata 200,000 na vitu kama hivyo. Hivyo basi baada ya kuandaa mtaji wako moja kwa moja hapa nitakuonyesha app bora, app nzuri sawa sawa, ambayo kila siku lazima ikuwekee odi mbili kila siku, na mara nyingi huwa zinakuwa zinashinda. Hivyo basi kikubwa wewe hapa ni kuandaa stake yako. Vile vile hapa unaweza ukaanza na hela ndogo tu kama 5,000. 5,000 ukibeti mara ya kwanza unapata 10,000. Hivyo unapanda tu hivyo kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku unajikuta uko katika sehemu nzuri. Kwa hapa nitaenda kukuonesha app yetu ambayo ina mara nyingi inakuwa ina win, yani kwenye zile 2 odds plus kila siku lazima iwe inatoa mkeka mzuri, yani ina win, wanashinda huo mkeka. Na hapa nitakuonesha app yenyewe ni Yobra Types kama unavyoiona hapa, Yobra Types. Tukiingia hapa Yobra Types utaona hapa, tukiingia kwanza ndani maybe